Mtazamaji wa Global TV, karibu tena. Ni wakati mwingine ambapo tunaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hatupendi kuongea sisi kama watangazaji au vyombo vya habari. Tunataka tufike kwenye chanzo, tujue tatizo ni nani au tatizo ni nini. Tupo hapa na Mrs. Dickson Casto aka Komando Kipenzi. Si ndio mama?
Ah, mi sio Mrs. Casto.
Kwa nini sio Mrs. wakati mtu tayari ushazaa naye?
Ah, kuzaa naye kwani kuna shida? Hakuna shida.
Hakuna shida, lakini inapofikia hatua ya mtu kufikia hatua ya kuzaa na mtu, ina maana umemwamini na umeamua kuwa ndo baba wa watoto wako.
Maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika. Kwani mligombana au hayakuwa malengo kuishi pamoja?
Ani yeye tu hajatulia.
Yeye hajatulia. Lakini kabla ya haya kutokea, wazazi wenu walikuwa wanafahamu uhusiano wenu katika namna gani?
Ndio.
Kwamba mlienda kutambulishana official au tu walikuwa wanafahamu kwamba huyu anakaa na huyu?
Walikuwa wanajua huyu anakaa na huyu kwa sababu kipindi cha ujauzito nilikuwa nakaa kwake.
Ambapo ni Dar es Salaam sasa.
Ya Mbezi Makabe.
Na wazazi wake walikuwa wanafahamu kabisa mtoto wetu, na wakwako walikuwa wanafahamu.
Walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua.
Ameshawahi kufika nyumbani kwenu Casto?
Ndio da.
Okay. Na kwa hiyo ndugu zako wanamfahamu.
Yeah.
Na alipofika kwa ndugu zako siku ya kwanza, alienda kujitambulisha kama rafiki au mtu ambaye tayari ana malengo na wewe?
Hakujitambulisha, alienda tu lakini mtu mzima anajua.
Mtu mzima anajua. Ili vuguvugu linalohusiana na Tunda na yeye, kwa mara ya kwanza uliliona wapi au ulilisikia wapi na ilikuwaje baada ya kulisikia au kuliona?
Niliona picha wakiwa next door kwenye kibao kata, kitu kama hicho. Nikamuuliza, akaniambia ni picha tu. Hivyo.
Ni picha tu. Kibao kata ni matamasha ya namna gani?
Unajua mimi sio Mswahili.
Sio Mswahili kwa fahamu sana. Okay. Tunda wewe unamhofia?
No. Hapana.
Akisimamishwa pale Tunda na wewe, yani unamhofia?
Hapana.
Kwa nini sio ulireact baada ya kuona ile picha na kumwambia kwamba Tunda usinichukulie mume wangu? Mwache mume wangu.
Hamna, hizo ni kiki. Tunda hawezi akamdate Casto.
Okay.
100% I'm sure, na mtakuja kuniambia hichi kitu. Ni kiki. Hawezi.
Kwa hiyo anatengeneza kiki pale ni Tunda au Casto?
Itakuwa ni Casto.
Casto ana project yoyote ambayo huwa anaifanya ambayo tofauti na utangazaji ambayo labda si hatuifahamu?
Ah, sijui.
Haujui. Sasa kwa nini unaamini ni kiki wakati wao wanasema ni maisha halisi?
Ndio hivyo wanasemaga maisha halisi at the end of the day inakuwa tofauti.
Casto alinukuliwa na chombo kimoja cha habari kiwemo gazeti la Amani la Global Publishers kwamba yeye kabla ya wewe kuna wanawake watatu kama sio wanne ameshazaa, wawili ameshazaa nao, ana watoto wanne jumla, lakini wenzako wote wametulia, wewe ndo unaongea.
Wawili.
Je, ni kweli?
Wametulia kwa sababu walikuwa na mabwana zao. Kwa hiyo mimi hapa alininyima, hamna kudate na mtu, nisikuone na mtu. Yaani sijui nikwambieje. Kwa hiyo wengine labda hawakuwekewa masharti, lakini mimi aliniwekea, sijui alikuwa ana shida gani.
Au ndo makubaliano yenu kwamba mtafika kwenye ndoa, kwa hiyo alikuwa anakutengeneza kuwa mama bora wa familia, kitu kama hicho.
Kitu kama hicho.
Okay, kuhusu swala la huduma kwa watoto, yeye akiwa kama baba anawajibika vipi?
Anahudumia.
Anahudumia vizuri kwa kila mwezi, kwa kila wakati ambapo unahitaji wewe.
Sana. Kwa kila wakati nahitaji mimi hapa.
Kwa hiyo hitaji lako ni nini ikiwa kama malengo yalikuwa sio kuwa Mrs., of course sasa hivi kuna watoto, kwa nini unaumia hizo picha zinavyo trend kwenye mitandao?
Ah, wamezidi.
Wamezidi. Kwenye Instagram moja kati ya picha ambayo inatembea sana inaonekana kuna nguo ambayo ameivaa Tunda. Na ile nguo inasemekana kwamba ni ya Dickson na Dickson kavaa nguo ya Tunda. Katika nguo ambazo unazifahamu za Dickson,
Sasa ngoja nikwambie, mimi nguo zake nazijua zote.
Kale kabukta vipi?
Ile bukta sio ya kwake.
Sio ya Dickson.
Sio yake.
Okay.
Labda kama amenunua mpya, lakini sio yake kweli, sio yake.
Mpya. Yeah. Lakini ni ya kiume ukiangalia.
Ni ya kiume tu, anaweza kanunua ya kiume ili waonekane kwamba
Na yeye huwaga anapenda kuvaa boxer za rangi nyeupe.
Anazo mbili.
Okay, kwa hiyo hata ile ambayo watu wanasema labda amevaa ya Tunda ni ya kwake, kuna uwezekano.
Ni ya kwake bwana. Ile ni bukta, sio bukta, ni bukta fulani hivi.
Yeah. Okay. Labda kikubwa ambacho unakihitaji wewe kwa Dickson sasa na Tunda ni kipi yani?
Ah, waendelee.
Fanya kiki.
Waendelee kufanya kiki.
Mimi natafuta hela.
Wanatafuta hela.
Afu tutakutana huko.
Okay, lakini Dickson ni baba wa familia yako. Unahisi hizi kiki zinaleta picha gani kwa ndugu wa upande wako na
Picha mbaya sana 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 sana. Sio kwa ndugu tu, kwa kila mtu.
Ndugu zako walivyoona kwa mara kwanza walisema?
Waliniambia kwa sababu alisha kuniambia huyu mtu. Kwa akaniambia unaona, unaona kila mtu unaona, hamna mtu ananiambia kitu kingine.
Okay. Ndugu zake labda hawajawahi kutafuta kuambia mwenzako vipi, mbona kama kabadilika hivi na hivi?
Hapana.
Sasa ikiendelea hii ikawa too much, wewe kama sasa mama wa watoto ambaye of course haupendi watoto watakapokuwa wakutane na picha za babao katika hali hii, una kipi ambacho au una hatua gani ambayo utaichukua?
Sichukui chochote.
Utabidi uzoee tu.
Nimeshazoea. Sababu na mimi pia na mtu wangu kwa hiyo.
Umeshazoea. Na wewe pia una mtu wako.
Yeah.
Mtu wako anavyoona vile unavyofight kwa upande wa Casto kumrekebisha, naye anasema
Sija fight kwa upande wake kumrekebisha, no, no.
Lakini kaona comment ambazo umetoa kuhusiana na picha zile, yeye kama mtu wako kasemaje?
Ni mtu ambaye kwanza anaga mambo ya mitandao sana, afu ni mtu anajiheshimu, anajua nampenda, anajua hivi na hivi.
Kwa hiyo hajaona picha namna ameona wakati una comment kwa Dickson.
Haongei chochote. Ameona. Ameona.
Hajakushauri kwamba acha kufanya hivyo kwamba
Amenishauri. Ndio maana nikatulia sasa hivi, nimetulia kwa sababu yake.
Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo Dickson alisema kwamba visababisha wewe na yeye mkatengana ni wewe kuwa unahitaji kuolewa na mtu mwingine, kwa hiyo akakuzuia kwamba watoto kwanza wakue, then hilo linaloendelea ndo lifanyike.
Muongo, muongo, muongo. Nakumbuka kuna siku tuligombana kweli. Mimi nikamtishia kwamba nataka kuolewa ili kumpima. Basi, oh usiolewe si na nini. Ilikuwa ni kama nikamwambia nilikuwa nakutania kwanza siwezi nikafanya hivyo. Kwa sababu naye pia huwa ananitishiaga.
Okay.
Si mara nafunga ndoa nafanya nini? Ishazoea, yani tumezoeana, tunajuana.
Mnajuana.
Yeah.
Watoto wenu wanaitwa kina nani na nani na jinsia gani?
Jiana na Jianka.
Wote ni wasichana. Okay, wamefanana sana na wewe au na yeye?
Hapana.
Wamefanana na nani sana sana?
Na baba yao.
Na babao. Unapenda wakikua wachukue tabia za babao?
Hapana.
Mtazamaji wa Global TV, tunaendelea na exclusive interview na Miss Arusha mwaka gani?
2013 nilikuwa form 4 sijui.
2013, ulikuwa form 4. Hongera sana kwa kuwa Miss kwanza.
Asante.
Okay, turudi kwenye upande wa hii mada ambayo imetuleta. Tunda, wewe unamzungumziaje Tunda?
Tunda. Tunda. Anaitwa Tunda Kimaro eh?
Miss.
Mimi namuona kama mshamba mshamba, alafu anatakiwa, unajua katunda ni kadogo sana.
Of course.
Kanatakiwa kafanye maisha. Kutembea tembea kwa mahotelini, kutembea na vibabu, si masponsor, si manini. Kuna mwisho wake unajua? Kuna mwisho wake. Yaani maisha yake nayaona. Ni mabaya sana mbele.
Tukitoa Kiki, yani ikawa sasa sio Kiki, wako real. Tunda na Casto, unahisi wanaweza wakaishi kwenye familia?
Hawawezi, hawawezi.
Kwa nini?
Mimi namjua Casto, hawawezi.
Casto ni mtu aina gani labda mtu ambie?
Ni mtu fulani hivi ana masira sira, mavurugu vurugu, anapenda penda wanawake, yani.
Aisha kupiga mara ngapi mlipokuwa kwenye uhusiano?
Hajawahi kunipiga.
Hajawahi kupiga. Sasa mbona unasema ana hasira? Sio unamsingizia kweli?
Ana hasira tu, lakini unajua kuna yule mtu ana hasira lakini anaweza kufanya chochote.
Okay. Mwanzo wa uhusiano wenu kati ya wewe na Casto, nani alimfuata mwenzake?
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.